Ripoti yake Samira Mohamed ambayo ameangazia ripoti ya EACC ambayo ni tume ya kupambana na ufisadi humu nchini. Ni tajiri ama nilikuwa nimeahidi kwamba nitauliza swali kuhusiana na hilo. Najua umehudumu katika serikali iliyopita kama spika na wakati huu katika serikali huu kahudumu kama mwanasheria mkuu. Na Rais William Ruto anashikilia kwamba yeye ndiyo bora zaidi ikilinganishwa na marais ambao wamepita licha ya ripoti ambazo tunashuhudia.
Ni jambo la kuhuzunisha sana kumsikia rais akisema ndiye rais bora zaidi tangu tupate uhuru wa nchi hii. Kwa sababu siwezi elewa rais ambaye duniani anashikilia nafasi ya kwanza kuwa mfisadi mkubwa zaidi katika marais wote, akisema yeye ndiye bora zaidi hapa Kenya, ni kumaanisha sasa sisi wengine sote tuko namna gani? Ni kumaanisha kama nchi nzima sisi ni mafisadi. Naona ile wanasema kwa kimombo
Haukubaliani kwamba ni rais bora na mambo ambayo ametekeleza?
hawezi kuwa bora. Na tukiangalia vizuri yale yote ambayo amesema, amefanya, yake inakuwa ni ile inaitwa kwa kimombo public relations. He is treating Kenyans to the theater of the absurd.
Nikirejea
Kudai kwamba yeye ni rais bora zaidi Kenya, na zile changamoto ziko katika nchi hii wakati huu amekuwa katika wadhifa wa urais, ni kama kuchezea, ni kuchezea Wakenya.
Umekuwa ndani ya studio tukisikiza habari kuhusiana na mfumo wa eCitizen ambao wewe wakati ulikuwa ndani ya serikali hii ya Kenya Kwanza, na katika manifesto yenu ni kwamba ni moja wapo ya njia ambayo ingemaliza ufisadi. Lakini ukiangazia ripoti yake mkaguzi mkuu wa hesabu za umma ni tofauti na jinsi ambavyo aliahidi.
Well, nimeweza kuyatamka hapo mbeleni katika mwaka huu, nikasema Wakenya, nikatahadharisha Wakenya kwamba wakisikia jambo lolote ambalo Rais Ruto analipigia debe sana, jambo la kazi ya umma, wajue hapo kuna tashwishi.
Lakini wewe ulikuwa mshauri wa masuala ya sheria na mfumo huu. Nakumbuka wakati ambapo wazazi walilalamika zaidi kuhusiana na swala hili la EACC, na wakati huu unawaambia Wakenya kwamba tukisikia kwamba anapigia debe jambo fulani tujue hapo kuna kitu.
Ya, kwa sababu hii mambo ya eCitizen, na nilitamka kidogo japokuwa sikufafanulia watu sana, wakati hata kabla tumalize miezi 2 katika wadhifa wa uongozi, mimi mwenyewe Rais Ruto aliniita kule Ikulu Jumapili moja afternoon. Kufika pale nilipoona wale watu wale wanaitwa Treasury Mandarins, wote wakubwa wote wa Treasury, alafu wakubwa upande mwingine wa meza nikaona wakubwa wote wa wizara ya ICT, na pale nyuma ya meza nikaona kijana mmoja anaitwa James Ayugi ambaye nilikuwa nimemjua hapo mbeleni, kwa sababu alikuwa ameletwa kwangu akitaka swali liulizwe bungeni ambalo alikuwa anadai serikali iko na pesa zake na haijamlipa. Lakini nikakataa, nikasema bunge sio debt collection, sio pahali ya kudai madeni. So nilipomkuta pale bila hata kuzungumza lolote, nilijua immediately ile mambo inaendelea hapo ni gani. Ndio hapo mazungumzo yakaanza, nikasikia wale maafisa wa kutoka National Treasury na Wizara ya ICT wote wakipewa amri ya kwamba lazima waangalie, watatue ni jambo gani ambalo linaleta shida kati ya serikali na hawa vijana. Kulikuwa James Ayugi na mwenzake mmoja, jina lake nasahau, kama anaitwa Sibi.